Kimemsibu kiungo Jonas Mkude Nungu Nungu. Tunaenda kuungana hivi sasa moja kwa moja na meneja wa habari na mawasiliano wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye yuko tayari katika uwanja huo ambapo mnyama yuko uwanjani, Ahmed Ali. Ahmed, unaungana na sisi katika mahakama ya michezo ya Wasafi FM na shughuli tayari imekwisha anza hapo. Hebu tuambie juu ya haya maswali ambayo yanajiri na hali halisi ya kikosi kizima cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kimeteremka uwanjani na kipo uwanjani kwa hivi sasa.
Yes, niseme tu kwamba kikosi kimetoka na Watanzania wamekiona kikosi, lakini maswala yamekuwa mengi, hawamuoni Nungunungu, hawamuoni kiungo wao mkabaji bora kabisa kuwahi kutokea Tanzania Jonas Mkude. Wengi wametaka kufahamu ni nini. Ni kwamba Jonas Mkude ameumwa kidogo baada ya kuwasili hapa Niger, afya yake haikuwa vizuri. Kwa hiyo jana alishindwa kufanya mazoezi na wenzie, na hii leo hakuwa sehemu ya kikosi cha wachezaji ambao wanaenda kuitumikia Simba Sports Club. Lakini niwaambie tu kwamba waliosalia wote wako vizuri na wako tayari kwa ajili ya mapambano.
Na morali yenyewe iko namna gani, Ahmed?
Morali ni kubwa sana tangu asipoamka asubuhi ya leo, morali ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Hotelini pale wachezaji wote walionekana kuwa na confidence ya kutosha, hadi wakati tunakuja uwanjani ari ilikuwa ni kubwa, na wakati pia wanafanya mazoezi hali ilikuwa ni nzuri kweli kweli. Niseme tu kwamba kwa upande wetu mpaka muda huu hakuna shida hata moja.
Hamjakutana na kashikashi zozote, fitna za hapa na pale? Maana tunajua haya maswala katika soka la bara la Afrika imekuwa kama ni desturi.
Tuseme alhamdulillah, hatujakutana na kadhia hata moja isiyokuwa ya kawaida. Kila kitu kimeenda vizuri, tumekuwa wenyewe pasina kubughudhiwa hata kidogo. Niseme tu kwamba Niger ni nchi ya watu wastaarabu, lakini kama haitoshi soka la Afrika linazidi kukua. Kwa hiyo yale maisha ya kutegemea pikipiki tu ni kama yameanza kuondokana hivi, na kama haitoshi mpira umekuwa ukionekana live katika nchi zote za Kiafrika. Kwa hiyo yale mambo ya nje ya uwanja yamekuwa sio mengi sana, na kwa mantiki hiyo ni kwamba tumefika hapa Niger, mpaka muda huu tuko uwanjani, kila kitu kimeenda vizuri.
Kila la kheri Ahmed, labda kama una lolote la kuambia mashabiki wa Simba wa Tanzania ambao wanaitegea sikio mahakama ya michezo kwa hivi sasa.
Niwaambie tu mashabiki wa Simba ambao tunaamini muda huu wamekaa kwenye runinga zao wakitazama mchezo, na kwa mbali ukisikia tuna kile kimlio cha kafu kinalita ambacho ni kimlio chetu, tukikisikia huwa tunapataga wazimu fulani hivi. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba dua zao za mwishoni mwishoni tunazihitaji sana.
Asante sana Ahmed na kila la kheri.
Asante sana.
Naam, ni Ahmed Ali huyo meneja wa habari na mawasiliano wa machampioni wa kandanda nchini Tanzania na wawakilishi pekee wa Tanzania katika michuano ya vilabu barani Afrika, akitueleza juu ya kikosi cha tayari kiko uwanjani.